Ndugu mtazamaji wa Tabibu Ntamba na Mungu YouTube, leo tuko katika kipindi chetu kinachoitwa Jitibu na Tabibu Ntamba na Mungu. Ndugu mtazamaji, leo nimekuletea kwa mara nyingine tiba ya vidonda vya tumbo ambayo unaweza mwenyewe kama wewe ukaweza kujitengenezea tiba ya awali pale unapojihisi una dalili za vidonda vya tumbo. Nikisema dalili za vidonda vya tumbo, nafikiri ni mambo mengi ambayo yanakuwa yanajitokeza. Utaona labda mtu anakuwa na gesi mara kwa mara, kujisikia maumivu chini ya chembe, kujisikia chini ya chembe panauma na kuvuta, lakini kichwa kuuma mara kwa mara, alafu mara nyingi kujisikia una hamu ya kula, kujisikia gesi tumboni. Kwa hiyo unapoenda labda haja kubwa unatoa upepo, lakini pia maumivu makali chini ya kinena. Kwa hiyo dalili za vidonda vya tumbo zinakuwa ni nyingi sana, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Lakini pia tukiingia katika tiba yake, tiba yake nataka nionyeshe hapa ili kwa kila mwanadamu aweze kujitibu. Ila pale atakapokuwa ameona hali imezidi, basi anaweza kanipigia simu kwa namba zangu ambazo nitazitaja hapo mwisho. Tunaanza sasa katika matibabu ya vidonda vya tumbo. Unachukua yai lako, ukipata la kuku wa kienyeji ni bora zaidi, lakini kama hujapata hata la kisasa pia linafaa. Unavunja namna hii, unamimina kwenye glasi yako ambayo ni safi kabisa. Alafu inabidi ugonge ili kile kiini kiweze kujichanganya vizuri, ili uweze kupata mchanganyiko ambao uko vizuri. Ukishamaliza kuchanganya yai lako, unachukua asali mbichi kama hii unaiona, unapima vijiko vyako vikubwa viwili. Unapima cha kwanza unamimina, unapima cha pili unamimina. Tayari ndugu mtazamaji, kwa ajili ya kuchanganya, unachanganya asali vijiko viwili pamoja na yai moja. Unachanganya mchanganyiko, unaweza ukahakikisha asali pamoja na yai vimechanganyikana vizuri, pata unjano uliopendeza kabisa. Ukishamaliza, unachukua maziwa unajaza, unaweka ujazo wa nusu glasi. Utaona hapa itakapokuwa imefikia, maana utakuwa utumii glasi au kikombe cha chai. Kwa hiyo ikifikia hapa tayari inakuwa imetosha kabisa katika mstari huu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Tabibu Ntamba na Mungu, unachanganya mchanganyiko wako vizuri. Yai tumeanza, asali vijiko viwili pamoja na maziwa ambayo ni fresh kabisa kama unavyoyaona kwenye chupa ambayo haijatiwa maji. Ushachanganya mchanganyiko wako vizuri, unaona umechanganyikana. Unapima dawa hii, dawa inaitwa kizabuni. Unapima kijiko kimoja kikubwa kizabuni. Jamani, naomba ndugu watazamaji wa Tabibu Ntamba na Mungu YouTube, mnapoangalia mhakikishe mnapata ujazo wa kijiko. Unachanganya katika mchanganyiko wako, tayari ushapata hii nusu ya glasi katika matumizi yako ambayo unatakiwa utumie asubuhi alafu na usiku kwa muda kulala. Unatumia mfululizo kwa muda wa siku 14. Ukishamaliza kutumia kwa muda wa siku 14, basi unaweza ukaenda kupima ili ukaangalia hali ya vidonda vya tumbo ikoje. Kama ndio vinaanza, basi nafikiri tatizo hili utakuwa umelimaliza. Lakini nachotaka ukumbuke kwamba yai moja, vijiko viwili vya asali mbichi, lakini pia na maziwa. Badala ya hapo unachanganya dawa inaitwa kizabuni kwa ajili ya matibabu ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo utatumia kwa muda wa wiki mbili, kutwa mara mbili, na matengenezo ni kama hivi ulivyoona nimechanganya. Ndugu mtazamaji, kama utakuwa umeona hili tatizo bado linakusumbua, unaweza ukanitafuta kwenye namba yangu ya simu 0712 43 78 66 au 0767 61 46 30, au unaweza ukaingia YouTube, andika Tabibu Ntamba na Mungu, utapata maelekezo mengi na tiba ya maradhi mengi unayohitaji au yanayokusumbua utayapata ndani ya YouTube.
Nasema salamu alaikum, karibu sana watazamaji na wagonjwa wote na wanaoipenda kuiangalia YouTube ya Tabibu Ntamba na Mungu. Hakuna kama Tabibu Ntamba na Mungu. Wazo salamu.